Kibinafsi vijijini RUPHA imezindua mpango wa kusambaza umeme katika hospitali zake 700 kutumia nishati ya jua, yani sola, katika juhudi za kupunguza gharama ya umeme na uchafuzi wa mazingira. Muungano huo unasema unatumia kati ya shilingi 23 na 30 kwa kiwango cha umeme kinachosambazwa kwa saa moja.
Kumbana nayo kwa kutatizika kwa umeme kila wakati, na mpango huu utawafaa vipi kama wahudumu wa kutoa afya?
Tumekuwa na changamoto nyingi sana za stima katika mahospitali yetu. Power blackouts, stima inapotea bila ilani. Tumekuwa na power fluctuations ambayo imekuwa ikiathiri sana equipment zetu za hospitali. Tumekuwa pia na challenge ya kuswitch kwa generator. Ukiswitch kwa generator inamaanisha mambo mbili. Cost iko juu sana ya kurun generator. Kununua mafuta, diesel na nini, bei yake iko juu sana, so inaongeza ile cost of doing business. Upande mwingine pia unakuta pia kuna cost of maintenance ya hiyo generator ambaye mteja wetu ambaye ni mgonjwa ukimwongezea hiyo bill ya hospitali inakuwa kubwa sana. Lakini vile tumeweza kuletewa hii project ya hii solar, inatusaidia sana kwa sababu number one, hakuna fluctuation ya power. Hii solar iko constant, na kule kwetu Kajiado na sehemu nyingi za Kenya jua iko ya kutosha, kwa hivyo hatuna shida na ukosefu wa jua. Ya pili, inaweza kurun mashini zetu zote katika hospitali, mashini za theater, mashini za x-ray, mashini zote za lab ina run, na ikifanya hivyo inatusaidia sana kwa sababu tunaweza kufanya kazi mingi kwa muda mchache. Jambo la tatu ni kwamba RUPHA imetuletea huu mpango ambayo tunalipa asilimia 20 peke yake, alafu tunawekewa hii stima, alafu ile bill ambayo tulikuwa tunalipa Kenya Power ndio tunalipa naye hapa kwa solar. Na utakuta kufikia miaka 2 hivi ama miwili na nusu utakuwa umemaliza kulipa ile cover yote ambaye ilitumika kwa kuweka hiyo solar. Hiyo inamaanisha kwa life ya hii solar ya 25 years utatumia miaka 2 kuilipia, alafu the next 23 years unatumia bure, yeah? Ama hautakuwa ukilipa chochote. Na hiyo pesa ambayo tuna save upande hiyo ya energy tunaenda kuinvest upande mwingine, tunaongeza new equipments, tunaongeza new departments, tunapunguza cost of doing healthcare ili wananchi wetu waendelee kupata faida kupitia huu mfumo. Kenya Power kwa kawaida hospitali ya wastani tuseme kama level 4 wanatumia kati ya 50,000 na 70 kila mwezi kwa Kenya Power kulipia stima. Alafu wakati stima inapotea ukirun generator unakuta unatumia kati ya 20,000 na 30,000. So unakuta on average uko around 70,000 ndio unatakana uwe nayo ya power kila mwezi. Yeah. So hii mpango inatusaidia sana kwa sababu ni unalipa kama 50,000 ya hii solarization na unapata constant supply ya power.
Naam, ndivyo hali ilivyo katika maeneo hayo, nishati ya jua ambayo inaendelea kupiga kasi zaidi. Kwingineko ni kwamba upatikanaji wa huduma maalum za maabara unatarajiwa